Kwingineko ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limehimizwa kuwaruhusu wachezaji wa kigeni wanaosakata soka ya kulipwa nchini Urusi kukatiza kandarasi zao bila gharama yoyote baada ya nchi hiyo kuvamia Ukraine hapo jana. FIFA na UEFA ilisimamisha timu zote za kitaifa za Urusi na vilabu katika mashindano yote ya kimataifa.
Mashirikisho ya soka ya FIFA na UEFA yamepiga marufuku Urusi katika mashindano yote ya kimataifa. Timu ya Urusi ya wanaume haitacheza mechi zao za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwezi ujao, na timu za wanawake za nchi hiyo pia zimepigwa marufuku kushiriki mashindano ya kombe ya Euro mwaka huu. Timu ya wanaume ya Urusi ilikuwa imeratibiwa kuchuana na Poland katika nusu fainali za kombe la dunia tarehe 24 mwezi huu. Katika soka ya vilabu, Spartak Moscow pia imetimuliwa kwenye ligi ya Europa na wapinzani wao RB Leipzig wamefuzishwa katika mechi za robo fainali. Hata hivyo, shirikisho la soka nchini Urusi imesema itapinga uamuzi huo kwa mujibu wa sheria za kimataifa za michezo.